Leo nimetaka niwashirikishe kitu kimoja muhimu sana, kwamba Watanzania wenzangu, msikubali kwenda kwenye uchaguzi mpaka madai yale ya msingi yamefanyiwa kazi. Na madai ya msingi mimi ninayagawanya katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kule ndani ya Chama cha Mapinduzi. Chama chetu kimetekwa, lakini bado tunaendelea kuwatia moyo hasa hasa mwenyekiti wetu, kwa sababu ndiye mwenyekiti tuliyekuwa naye, afanye mageuzi makubwa ya Chama cha Mapinduzi, atuondolee kundi la wanamtandao, kisha atuwekee mchakato mpya wa kupata wagombea wapya wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi huu wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2025. Na ninasema hivi kwa sababu ndio desturi ya chama chetu, ndio katika historia imekuwa ya chama chetu, lakini kipindi hiki wahuni wamejimilikisha chama, wamewashika viongozi wetu na wanafanya wanavyotaka. Wewe kama ni mwanachama wa kawaida wa Chama cha Mapinduzi, usiyetaka tu kujiweka katika mijadala isiyokuwa na msingi, utakubali ya kwamba udhaifu wa CCM ni udhaifu wa serikali. Na mara nyingine nimesema Chama cha Mapinduzi kinapokuwa kimetekwa na magenge ya wahuni, kwa kweli kinakuwa laana kwa nchi ya Tanzania. Na Chama cha Mapinduzi kinapokuwa kinaongozwa na viongozi waadilifu, wanyenyekevu na wanaotambua kuwa tumechelewa kama taifa, Chama cha Mapinduzi huwa kinakuwa baraka kwa nchi yetu. Mi bado nina imani Mama Samia atageuka na kufanya takwa hili muhimu kwa chama chetu, kufanya mageuzi mwaka huu kabla ya kwenda kwenye uchaguzi, kutuwekea wagombea wapya, wapatikane mgombea mpya fresh kabisa. Alafu akimaliza nje ya Chama cha Mapinduzi, mpinzani wa CCM wa kweli kwa kweli, ukiacha wakati wanajichangachua, ni chama hiki cha Chadema. Wafanye watakavyoweza viongozi waruhusiwe, wafanye kazi, ni haki yao. Wafanye kazi, ni haki yao. Hilo moja. Kazi hiyo ya siasa waruhusiwe. Lakini mbili, kiongozi wao yuko jela, unakuwaje na amani unakwenda kwenye uchaguzi wakati mpinzani wako na kiongozi wake mkuu Bwana Tundu Lissu yuko jela? Hili halikubaliki na linaleta taswira mbaya sana kwa chama chetu cha Mapinduzi.